Rahmanir Rahim. Ndugu Waislamu, tukiendelea na mada yetu ya tauhid, leo tutasoma mlango ambao unaitwa babu fi sifati al-i'tiqadi al-imamiyya fi tauhid, namna gani itikadi ya Shia Ithna Asharia katika tauhid, na tutasimama juu ya maneno aliyotuambia Sheikh wetu Sheikh Saduq kwenye kitabu chake cha al-I'tiqadat. Anasema i'lam anna i'tiqadana fi tauhid anna Allah tabaraka wa ta'ala wahidun ahad, kwa hivyo ni mmoja na ahad wa kipekee. Sasa ukiangalia neno ahad hapa ameliwekea ushahidi wake ambao uko katika Qur'ani al-Karim, asema qala Allahu ta'ala Allahu al-wahid, kama ilivyo katika surati Yusuf aya ya 12, sura ya 12 aya ya 39. Pia akasema Allahu ahad katika surati al-Ikhlas sura ya 112 aya ya kwanza. Naam, kisha akaweka riwaya ya kufafanua nini maana ya kwamba Allah ni mmoja. Watu wengi wanakuwa hawaelewi, wanajisemea tu Allah mmoja wewe, Allah mmoja wewe, lakini katika itikadi za Shia Ithna Asharia hata kusema Allah ni mmoja inabidi utambue hiyo moja kwa inaponasibishwa na Allah maana yake ni nini? Je, maana yake ni idadi? Maana yake ni nambari? Au maana yake ni vipi? Ikiwa ni nambari au idadi, inakubali idadi nyingine ya pili, ya tatu, ya nne, kama walivyodhani Manasara kwamba inna Allaha thalithu thalatha, wakajalia Mwenyezi Mungu ni mmoja kwa mtazamo wa namba, min babil idad, na hiyo ni mtazamo ambao haukubaliki katika tauhidi kwa mujibu wa Shia Ithna Asharia. Na hayo yameelezwa katika riwaya ambayo ni maarufu ya Amiri al-Mu'minin alayhi salam, Imam Ali alayhi salam. Anasema Imam Ali alayhi salam, innal qawla fi anna Allaha wahidun, kauli ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, ala arba'ati aqsamin, hiyo kauli hiyo itakuwa imegawika magawanyo manne. Fawajhani minha la yajuzani ala Allahi azza wa jalla, vigawanyo viwili havijuzu kumnasibishia navyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa wajhani yuthbitani fihi, vigawanyo viwili vinajuzu kumnasibishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa amma alladhani la yajuzani alayhi, ama hivyo vigawanyo viwili vya Mungu mmoja, ibara ya Mungu mmoja ambavyo havijuzu kumnasibishia navyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa qaulul qaili, ni kaulu ya mtu anaposema wahidun, anaposema moja au mmoja, yaksudu bihi babul i'dad, akawa kusudia hiyo moja inaingia katika mlango wa idadi, mlango wa nambari. Fahadha ma la yajuz, hii haijuzu, Mwenyezi Mungu haingii katika mlango wa idadi wala mlango wa nambari. Lianna ma la thani lahu, kwa sababu yule ambaye hana wa pili yake, la yadkhulu fi babil i'dad, haingii katika mlango wa idadi na nambari. Naam, kisha akasema Imam Amir al-Mu'minin, ama tara annahu kafara man qala thalithu thalatha, hamuoni kwamba amekufuru yule aliyesema kwamba Mungu ni watatu katika watatu, ni mmoja katika watatu. Na hawa wana Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hivyo wakamuingiza katika mlango wa nambari na mlango wa idadi. Kwa hivyo ikiwa nakusudia Allahu wahid, kwamba Mungu ni mmoja, ikawa muingiza katika mlango wa nambari na mlango wa calculation counting, naona hiyo ni batilun kwa mujibu wa itikadi ya Shia Ithna Asharia na kwa mujibu wa mafundisho ya Amir al-Mu'minina alayhi salam. Naam, kwa hivyo akasema ala tara annahu kafara man qala inna Allaha thalithu thalatha, huoni kwamba amekufuru yule aliyosema kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja kati ya watatu, kama ilivyo katika surati Al-Maida sura ya 5 aya ya 73. Wa qauli al-qail, na kauli ya mwenye kusema huwa wahidun minan nasi, kusema kwamba ni mmoja katika watu. Yuridu naw'u min aljinsi, akawa akusudia ni mmoja katika aina ya vitu. Fahadha ma la yajuz, na hii haijuzu, liannahu tashbihu, kwa sababu hii inaingia katika mlango wa Kumfananisha Mwenyezi Mungu. Wajalla rabbuna an dhalika wa ta'ala, na ametakasika Mola wetu na mlango wa kushabihishwa na chochote. Naam. Wa amma alwajhani alladhi yuthbitani fihi, ama vigawanyo viwili ambavyo vyaweza vikathibitishwa na vikajuzu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqaulu alqailu ni kauli ya mwenye kusema huwa wahidun laisa lahu fil ashiya'i shabih, kwamba yeye ni mmoja ambaye hana aliyeshabihiana naye katika vitu. Kadhalika rabbuna, na hivyo ndivyo alivyo. Wa qaulu alqail, na kauli ya mwenye kusema innahu azza wa jalla ihda almaana, kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja katika maana, yani bihi annahu la yanqasimu fi ujud, kwamba yeye hagawiki katika kuwepo kwake, wala aqlun, naam, wala wahmun, wala haingii katika akili wala haingii katika mawazo ya viumbe. Kadhalika rabbuna, kwa hivyo ni mmoja asiyeingia katika akili za wanadamu kufahamika, wala katika mawazo mwanadamu, hawezi mawazo mwanadamu kumdiriki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni mmoja katika maana yake, ni ya kipekee katika maana yake. Kadhalika rabbuna azza wa jalla, na hivyo ndivyo alivyo Mola wetu aliyetakasika. Na habari hiyo utaipata katika kitabu cha At-Tauhid cha Sheikh As-Saduq. Naam, riwaya nambari ukurasa nambari 83, hadithi nambari 3, mlango wa 3, na katika kitabu cha Maani al-Akhbar juzu ya 5 hadithi nambari 2, na katika kitabu cha Al-Khisali juzu ya kwanza ukurasa wa 2 hadithi nambari 1, na katika Al-Bihar al-Anwar juzu ya 3 ukurasa 206 hadithi nambari 1 mlango nambari 6. Naam, kwa hivyo hiyo ni maana ya kwanza katika tauhid, kwamba tunaposema Mwenyezi Mungu ni mmoja, qul huwallahu ahad Allahu samad, au innama ilahukum ilahun wahid, kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Ijulikane kwamba tukizungumza Mungu ni mmoja tunakusudia kwamba ni mmoja katika maana yake, na umoja huo hauingii katika akili wala mawazo mwanadamu, na kwamba ni mmoja ambaye hashabihiani na jambo lolote. Naam, ndugu Waislamu, tukienda katika maelezo mengine yanayoelezea tauhid, kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyo katika vitabu vya Shia Ithna Sharia, tunaambiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala laisa kamithlihi shay'un, laisa kamithlihi shay'un, kama ilivyo katika Qur'ani Al-Karim. Na sisi tunakubali kwa Mwenyezi Mungu hana mshirika, hana anayefanana naye. Naam. Kwa hivyo aya hii iko katika surati Shura, sura ya 42 aya ya 11. Imam Bakir alayhi salam, ambaye ni imamu wa tano, mafundisho ya maimamu haya, maanake watu wengi husema kwamba labda mashia wanafilisika, hawana mafundisho ya maimamu wao katika kila jambo. Hapana, katika kila mada, katika kila kipengele cha Uislamu Ahlul Bait alayhim salam wametufundisha, na inshallah katika mfululizo wa somo hili la tauhidi tutaona namna gani maimamu wamezungumza katika kila kipengele cha aqida ya Kiislamu. Imam Bakir alayhi salam katika riwaya ndefu, na anayetaka kurudia kuangalia sanadi zake na arejee masadiri ambazo nitaziweka ukumbini humu ndani kila baada ya riwaya ambayo ninaisoma. Katika kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema laisa kamithlihi shay'un, Imam Bakir amesema wala yushbihuhu shay'un. Naam, hakuna kitu ambacho kinafanana naye Mwenyezi Mungu. Na riwaya hiyo imo katika Usul al-Kafi juzu ya kwanza ukurasa 76 hadithi nambari 2. Naam, na vile vile Imam Sadiq alayhi salam alipozungumzia nini maana laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, anasema subhana man la ya'lamu ahadun kayfa huwa illa huwa, ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye la ya'lamu ahadun, hakuna ajuaye kaifa huwa, vipi yeye yuko, illa huwa, ila mwenyewe ndiye anayejua vipi yuko. Kwa hivyo hakuna mwanadamu yoyote anayejua Mwenyezi Mungu yuko namna gani isipokuwa yeye mwenyewe. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Na hivyo ndivyo tunavyoamini kwamba hakuna mtu yoyote anayejua Mwenyezi Mungu yuko namna gani, kama ilivyo katika Al-Kafi, Usul Al-Kafi juzuu ya kwanza ukurasa 104 hadithi ya kwanza. Pia katika kitabu cha Al-Wafi juzuu ya kwanza ukurasa 389 hadithi nambari 312, na masadiri nyingine zimeelezwa hapo. Wa anhu, na kutoka kwa huyo huyo Imam Jafar Sadiq alayhi salam amesema la ilaha illa Allahu alwahid alladhi laysa kamithlihi shay'un, kwamba hakuna mola anayepasa kuabudiwa isipokuwa Allah ambaye ni mmoja, ambaye laisa kamithlihi shay'un, hakuna kitu kilichofanana naye. Naam. Ama katika riwaya nyingine Imam Jafar Sadiq anasema Kullu ma waka alayhi ismu shay'un ma khala Allahu fahuwa makhluq, kila kitu ambacho kinaitwa kwa ni kitu kisichokuwa isipokuwa Allah, kitu hicho ni makhluku, kimeumbwa. Wallahu khaliqu kulli shay'in, na Mwenyezi Mungu ameumba kila jambo, kila kitu amekiumba yeye Mwenyezi Mungu. Tabarakalladhi, ametakasika ambaye laisa kamithlihi shay'un, hakuna anayefanana naye, hakuna kitu kinachofanana naye. Wa huwa as-sami'ul basir, yeye ndiye mwingi wa kusikia na kuona, kama ilivyo katika Usuli al-Kafi juzuu ya kwanza ukurasa 82 na 83 hadithi nambari 4. Naam. Ama al-Imam al-Kadhim alayhi salam, waqad suila, aliulizwa Imam Kadhim alayhi salam, malladhi la tujzi ma'rifatu al-khaliq bidunihi, kitu gani ambacho hakitimii kumjua Mwenyezi Mungu bila ya kitu hicho? Fakataba, akaandika Imam Musa Kadhim, laisa kamithlihi shay'un walam yazal samian wa aliman wa basira wa huwa alfa'alu lima yurid, kama ilivyo katika kitabu cha At-Tauhid cha Sheikh Saduq ukurasa 284 hadithi nambari 4 mlango nambari 40. Kwa hivyo asema kwamba hakuna kitu hicho, manake maarifa Mwenyezi Mungu bila jambo hili haiwezekani. Bila kukiri kwamba hakuna anayefanana naye Allah, wewe bado hujafanya tauhid. Pia ukubali kwamba lam yazal samian, kwamba yeye tangu na tangu ni msikivu, ni mwenye kusikia, wa alima, na ni mwenye kujua, wa basira, na ni mwenye kuona, wa huwa alfa'alu lima yurid, anafanya ayatakayo, hawezi kutonza nguvu Mwenyezi Mungu. Sasa ukimsikia mtu asema Mwenyezi Mungu sijui alitaka kumjulisha mtume wake labda siku gani itakuwa Lailatul Qadri, baadaye alipoona watu wanagombana akamsahaulisha mtume wake. Sasa Mwenyezi Mungu hatwenzi nguvu na matukio, hatenzwi nguvu na matukio yoyote. Wa huwa fa'alu lima yuri, fa'alu lima yurid, hawezi kuzuiliwa anayoyataka na jambo fulani, na tukio fulani likitokea yeye ndiyo anazuia mambo yake. Au kasema kwamba naona alitaka kufanya hivi lakini hakufanya hivi. Hapana shekhe, na hakuna kitu kinachomzuia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa alqahiru fawqa ibadi, yeye ndiye mwenye kuwakihirisha, ndiye mwenye ku overpower, ndiye mwenye aliwazidi nguvu waja wake. Naam, hazidiwi nguvu yeye na waja wake wala na matukio. Naam. Wa anil Imam Ridha alayhi salam, Imam Ridha alayhi salam anasema idha saluka anil kayfiyati faqul kama qala Allah azza wa jalla, wakikuuliza namna gani Mwenyezi Mungu yuko au hali gani yuko, waambie laisa kamithlihi shay'un, kwamba hana mfano wake, kama ilivyo katika kitabu cha Tauhidi cha Imamu Saduq ukurasa 95 hadithi nambari 14 mlango nambari 4, na maswadiri mengine zimetajwa hapo. Inshallah tutaendelea katika audio zinazokuja. Naam.